Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini taarifa zinatokea mkoani Mwanza kwenye maonyesho ya Nane Nane. Niko naye hapo mtaalamu Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana, ikiwa na nguvu kubwa mno na kampuni ya Banco kwa maana ya Uniplast Tanzania Limited. Ni mabingwa hawa wa kuzalisha magodoro, wanazalisha magodoro mengi kweli kweli, yakiwemo magodoro ya Banco Royal, Arusha Deluxe, Super Banco, Victoria, lakini bila kusahau godoro la Malaika. Yote haya yanazalishwa na kampuni ya Uniplast Tanzania Limited. Endelea pia kupata magodoro yao kwa sababu pia kuna ofa, hasa wale ambao wako karibu karibu na mkoa wa Mwanza na wakazi wa Mwanza, unapata ofa ya 88 kwa maana ya punguzo la bei ya 8%. Lakini pia magodoro yao bwana yameshuka bei kuanzia shilingi 73,000 tu unajipatia godoro lenye warranty ya miaka 4 mpaka miaka 8. Njoo tuzungumze naye mtaalamu hapa Dominic Salamba, tunatazama usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Domi, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri na sio vizuri tu, nimetoka kuamka katika godoro la Banco Royal.
Yes. Banco. Okay.
Hili ni miongoni mwa magodoro bora kuwahi kutokea. Niambie kwa nini basi?
Na ndio maana nataka niulize kwa nini?
Kwa nini basi? Kwa sababu ndio godoro pekee ambalo linazalishwa katika ardhi ya Tanzania na kampuni tanzu na bora lenye ujazo wa density ya 32.
Yes. Na mbili, yes.
Kama utapata godoro lingine lolote kwenye kampuni nyingine yoyote ambalo lina huo ujazo, usisite kunitafuta na nitakupa godoro jipya kwa zawadi la inchi 16 kutoka Banco Royal.
Yes. Okay.
Kwa sababu hawa jamani hatari. Magodoro yao yote yana viwango vya hali ya juu, na ndio maana sisi sio watu wa kawaida. Uweze kututoa Dar es Salaam tuje mpaka Mwanza katika viwanja hivi vya Nane Nane tuje kuwatangazia magodoro, na tukaona hapana, kwa sababu Wasukuma ni ndugu zangu mimi, nikaona cha msingi tuweze kupunguza kwa 8%.
Mwanza. Nane nane. Yes. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo wakazi wote wa mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa, ukiwa na shilingi 70,000 na ngapi na tatu tu unapata godoro lenye ubora wa hali ya juu.
Na tatu. Ndio.
Godoro lako unaweza utaamua mwenyewe, unaweza ukaja ukapata Banco Royal kitu hiki hapa, unaweza ukapata godoro la Arusha Deluxe, unaweza ukapata Super Banco, unaweza ukapata Victoria. Kwa cha kufanya hapa tunaongea, tunashuka nondo kwa sababu tumetoka kulala katika magodoro ambayo yana ubora wa hali ya juu, na baada ya kuwa tumekula sato na sangara kutoka Ziwa Victoria.
Okay. Yeah. Na Sangara Mwanza.
Unaweza ukaendelea.
Bwana, Mwanza ni raha kweli kweli. Nasemaje? Mwanza ni nzuri, inavutia, atakaye na aje, alafu kuna Mwanza Mwanza. Mambo ni mazito kweli kweli. Salama, nataka tutazame kidogo usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri bila shida wala shaka Simba wameshamaliza usajili na usajili wao wote.
Bado wataongeza wachezaji wawili mpaka watatu, bado wataongeza kwa sababu kuna maeneo ambayo wamestuka hayakuwa vizuri, na wanategemea kuweza kuongeza kiungo wa chini, na wanatazamia kuweza kumuondoa Budo, waweze kumuondoa, waweze kuchukua mtu mwingine, lakini pia wana uwezekano wakapunguza mshambuliaji mmoja, whether ni Ateba au akawa ni Mukwala, ili waongeze mchezaji mwingine, kwa sababu wakiangalia timu nyingine, ukimwangalia Yanga, ukimwangalia Azam, ukimwangalia Singida, wamehisi kwamba wanaweza wakajikuta wanaangukia pua.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo Fadlu amestuka baada ya kwenda kwenye kambi kule Egypt. Simba wataongeza sajili zao, sajili 2 mpaka 3 kutegemeana, 2 za kimataifa na moja itakuwa ni ya ndani. Kwa hiyo usajili wa Simba bado haujakamilika, kwa sababu ukiangalia kwa sehemu kubwa wamesajili wachezaji ambao hawawezi kuja kukupa moja kwa moja assurance kwenye kikosi cha kwanza, hawawezi kwenda kutoa asilimia ya uwezo wao, kwa sababu ukitoa usajili wa Jonathan Sowah ambaye mimi naamini kwamba kama Mwenyezi Mungu atampatia uzima wa afya, ni ndio mchezaji pekee ambaye ana quality ya kuweza kuanza kwenye kikosi ambacho kinakwenda kuwania mafanikio kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ukiangalia kiungo wao Kante ni kijana mzuri ambaye ana experience, lakini bado ametokea kwenye timu ya kawaida. Kwa hiyo pressure ya Simba ni kubwa, kwa hiyo na yeye atahitaji muda wa kuweza kuzoea. Sajili nyingine zote ambazo wamezifanya sio sajili ambazo unaweza ukasema kwamba ukazigarantii. Wataniambia kwa tutamzungumzia Rushaina. Rushaina ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana viwango bora, lakini amekuwa akiathiriwa sana na majeraha ya mara kwa mara, kwa sababu katika miaka miwili ya kutumikia timu mbalimbali amecheza mechi ambazo hazizidi 16.
Ndani ya miaka miwili. Kwanza kuona kwamba majeraha yalikuwa na muathiri, na anakuja Simba anatokea kwa mkopo ambako nako acheza mechi ambazo hazikuzidi mechi 5. Kwa hiyo fitness level yake ni changamoto. Kwa hiyo atahitaji aanze kuondoka taratibu kuja kwenye utimamu wake. Lakini pia ukiangalia wachezaji wengine ambao wamewachukua ni vijana. Unamzungumzia Lucas Mfuko, bado kijana mdogo, unamzungumzia mchezaji mwingine ambao wamemchukua yule kijana. Kwa hiyo naamini kwamba usajili wao mpaka saizi bado sio usajili wa kutikisa, lakini usajili ambao wa kwenda kuifanya timu itengeneze mwendelezo kwenda kutoka kwenye hatua moja kwenda kwa hatua nyingine.
Duh, bana, nilianza kumchokoza Salamba kumwambia usajili wa Simba naona kama umeisha, lakini nikadakiwa juu kwa juu kwamba Simba bado hawajamaliza, wanakwenda kuongeza wachezaji wawili mpaka watatu. Ni kwa maeneo gani? Amezungumza hapa Fabrizio wa Afrika, ni maeneo gani ambayo yanakwenda kuongezewa nguvu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mbali na kushtuka kwa Simba kuongeza wachezaji watatu ambao wanahisi wakiwaongeza huenda wakatengeneza level ya kiushindani wao kama wao. Kwako Dominic Salamba, unaona Simba kwa namna ambavyo kikosi chao kilivyo kilichomaliza msimu na wachezaji ambao walioongezeka, kuna haja hiyo ya kuongeza wachezaji wengine?
Binafsi jue nimekuwa ni muumini wa kuzungumza ukweli, na hii imekuwa ikitafsiriwa tofauti na wadau wengi wa soka, kwa sababu wengi wanapenda kuona watu wakibalance. Ukitaka kubalance usimwangalie Salamba wala usimsikilize, kwa sababu mimi nanyooka. Simba katika misimu mitatu ni kama vile bado hawajajua nini wanakihitaji. Ukiangalia msimu uliopita ambao tuhitaji kwamba watakuwa wanajenga timu na wakawa wamesajili wachezaji wengi wa kigeni, sehemu kubwa ya wachezaji hao wameweza kuwaacha tena na wataendelea kuwaacha kwa sababu wanakwenda kuwaacha zaidi ya watu 6 wa kigeni. Kwa hiyo maana yake ni kama vile wanakwenda kuanza upya, na wanakwenda kuwaacha kwa sababu walishindwa kudeliver kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Lakini pia bado walikuwa wamekosa kuwa na ile backbone kwa upande wa ndani. Tayari Aishi Manula ambaye alikuwa ni sehemu ya kikosi haipo kwenye kikosi, Mohamed Hussein haipo kwenye kikosi. Kwa hiyo ukiangalia wanabakia na nyota ambao wengi hawana experience kwenye klabu ya Simba. Unamzungumzia ukimtoa Shomari Kapombe ambaye bado ameendelea kudominate kwenye nafasi yake kucheza na ambaye ana experience za zaidi ya miaka 7 kwenye klabu ya Simba, utakuja hapa nyuma hapa hakuna mwingine mpaka namba 5 ambaye ana experience. Kidogo juu ukisogea unakutana na Mzamiru Yassin ambaye naye amekuwa hatumiki kwa muda mrefu. Hao ndio watu ambao wana experience ya muda mrefu. Ukija Kibu Denis na yeye kidogo alikuwa anacheza, lakini yeye pia hana uhakika wa namba kutokana na namba zake zimekuwa sio rafiki. Kwa hiyo wana wachezaji watatu mpaka wanne ambao sasa ndio walikuwa na timu kwa muda mrefu, lakini pia hawakuwa backbone ya timu. Sio, unanielewa? Ukimtoa Shomari Kapombe, sawa, wachezaji wengine wote waliobakia, Shomari Kapombe na Kibu Denis ndio watu ambao wanaweza kusema kwamba panga pangua ya Simba walikuwa wako fiti, ulikuwa unawatumikia. Timu nzima imekwenda kuharibika. Wana watu wengi ambao wameingia msimu uliopita. Unamzungumzia Yusuf Kagoma ambaye huu ndio msimu wake wa pili, unamzungumzia mtu kama Ateba, unamzungumzia mtu kama Mukwala, unamzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua, unamzungumzia mtu kama Musa Kamara. Hawa wote hawana misimu mitatu ya Simba. Bado wapo kwenye matengenezo ya timu. Bado mwalimu anaendelea kutengeneza timu. Kwa maana yake tena wanakwenda kutoa ile backbone ya timu, wanakwenda kuongeza watu wengine. Kwa hiyo itawalazimu wakina Jean Charles Ahoua, wakina Mutale, wakina Budo kama watakuwepo na wengine walionao, waanze tena kutengeneza chemistry na wachezaji wengine wapya. Yaani wao wana msimu mmoja, mwingine anaingia tena kwenye msimu mwingine wa pili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanakwenda kuanza upya. Sasa wakienda kuanza upya, kuna factor mbili utaziangalia. Factor ya kwanza ni namna ambayo mwalimu atakwenda kuwaorganize hawa watu kwa haraka ili waweze kuwa bora kwenda kwenye falsafa yake. Factor ya pili utazungumzia muda wa maandalizi. Je, Simba atapata muda wa maandalizi ya kuweza kufanya kwamba hao wanaokuja wapya wataweza kukopa na wale wa zamani ili sasa mwalimu aje na kitu kipya. Unagundua kwamba kwa muda tulionao na ratiba tulionayo bado ni ngumu, kwa sababu baadhi ya nyota wake wengine wapo kwenye national team ambao watakaa pale kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja unazungumzia mwezi wa 9. Ligi inakwenda kuanza nafikiri tarehe 11 kwenye zile mechi za ngao. Tarehe 15 6 ligi inakwenda kuanza. Kwa hiyo wote ambao wapo kwenye national team wakitaka Kagoma, maana yake nao watakuwa sio sehemu ya kikosi cha Simba. Watakwenda kupata wiki mbili au wiki moja kwenda kukutana na timu mpya ambayo hawakuwa nao kwenye msimu uliopita. Je, ndani ya wiki moja unaweza kwenda kutengeneza chemistry ya timu? Ndani ya wiki moja utamfanya Yusuf Kagoma aweze kupata na Kante?
Ndani ya wiki moja utamfanya nani beki wa Simba Hamza aweze kupata na Rushaina na wengine. Kwa hiyo unagundua kwamba bado wapo kwenye kitandawili, bado wapo kwenye 50 kwa 50. Unaweza kujikuta wanaanza msimu wakiwa hawajakliki, na itawalazimu sasa waanze kutengeneza chemistry ndani ya msimu wa mashindano, kitu ambacho ni kamari.
Bana, unafikiri ni kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu mipango ya usajili Salamba, ligi inapoisha tu mwalimu anatoa ripoti ya timu kwa msimu na ripoti nini kifanyike kuelekea msimu ujao. Siku zimeisha, walitakiwa wamalize ya mambo mapema kwa ajili ya kujiandaa na pre-season wakiwa na wachezaji wote, ili wafanye kwa pamoja na watengeneze timu yenye umoja. Lakini hii ingia toka bado siku mbili, bado wiki moja, kuna kitu kama kinakosekana hapa, na umezungumza kwa uzuri, shida inakuwa wapi?
Nafikiri shida ni kushindwa kuyafia malengo. Yaani viongozi wameingia kwenye pressure ya mashabiki, wameingia kwenye pressure na mtego wa Yanga. Yaani ubora wa Yanga unawaumiza, si kwa maana ya wao kutaka kutafuta ubora kama wa Yanga, kwa maana ya kuwekeza kama Yanga, unawaumiza kutokana na maneno ya mashabiki wao. Yaani mashabiki wamekuwa wakiumiza mafanikio ya Yanga. Hasa viongozi badala ya kutafuta njia za muda, baki ziko njia mbili. Whether utafute njia ya muda mrefu kwa kuweza kusajili wachezaji ambao wana ubora wakati, alafu watengenezee mazingira mazuri waje wa add value na baadaye waje kuwa bora. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa daraja la kati ambaye ukimpa muda, ukampa exposure, ukampa mechi, anaweza kuja kuwa mchezaji mkubwa akaja kutikisa. Au uingie sokoni ukiwa na fungu kubwa kama PSG na Chelsea, ukachukue nyota waliokamilika, uje mwalimu umpe tu aweze kuwatumia. Kwa hizo ndio njia mbili. Kwa hiyo wao wanaumizwa na mafanikio ya Yanga, kwa hiyo wanatumia njia za haraka lakini kwa gharama nafuu. Yaani unataka ufikie ubora wa Yanga kwa kutumia gharama nafuu ili kuweza kupoza pressure ya mashabiki. Ndio maana kila msimu wanashindwa kuwa na project ya muda mrefu. Wanaanza na project, msimu ukiisha wanaivuruga, wanaanza na upya. Wanaanza na project, msimu ukiisha. Kwa hiyo wanatengeneza nyumba mpaka kozi 8, msimu ukiisha wanabomoa tena kozi nyingine 5, wanaanza tena kozi 3, wanakwenda mpaka kozi 10, msimu wanavunja tena. Kwa hiyo wanavunja wanaondoa. Kwa hiyo wamekosa kuwa na guts za kuweza kuvumilia.
Wanaanza tena.
Kama wangekuwa uvumilivu kwenye timu ya msimu uliopita, wakavumilia kwa misimu miwili mitatu, hopes wangekuwa na timu bora baadaye ambayo ingekuja kuleta ushindi. Lakini kwa sasa naona wakipiga mark time pale pale. Mimi nazungumza ukweli kwamba if all factors remain constant katika msimu unaokuja, simuoni Simba akienda kudominate unless tuone yale majanga majanga na mazonge ambayo tuliona kwenye msimu uliopita. Lakini kama kweli ligi inakwenda katika mazingira ya usawa na haki, simuoni Simba akienda kushika nafasi ya tatu katika msimu. Naona Yanga, namuona Azam, namuona Singida wakiweza kwenda kudominate kwa sababu usajili wa Simba haujani impress mpaka sasa hivi.
Bwana, mimi nacheka kwa dharau kweli kweli. Yaani Simba hii ambayo imefanya usajili mkubwa kina Soa, lakini Salamba anakuambia bado hajaiona ikiingia kwenye tatu bora baada ya ligi kuisha msimu mpya wa mwaka 2025-26. Kwa muda uliobaki nini kifanyike ili Simba sasa ingie hata kwenye ile top 3 kwa mtazamo wako Domi?
It's too late. Muda umeisha. Kama nilivyokuambia, maandalizi ya Chani kidogo yametuvuruga. Kwa maana kwamba Chani inaendelea. Imeanza Agosti. Maana yake tunategemea kwenda mpaka end of the August. Mwezi mzima. Sawa eh? Yanakwenda hapa. Maana wachezaji wote ambao Simba nafikiri kwenye national team ana Kagoma, ana Kapombe, nani mwingine anaye pale? Kagoma, Kapombe, nani mwingine
Na Kagoma, Kapombe nimemuona pia, kwa maana wachezaji wa
wa Simba ambao wako pale?
kina Pimpin Musa bado wapo wazawa, Kapombe yuko, bwana Ladack Chasambi,
Yani kwa maana ya wazawa. Wapo kwenye timu ya ndani eh? Wapo kwenye timu ile ya Chani.
kwa timu ya Chani hapana.
Nafikiri wale nyota wao wengine wawe watatu wawe wanne, sina rekodi nzuri, ambao wapo kwenye Chani. Sawa? Lakini pia tunapozungumza hapa kikosi chao kimeonekana nyota wengi ambao walikuwa wanaanza kwa namna moja ama nyingine. Unazungumzia walinzi wote wa kushoto hawapo, Nouma na Mohamed Hussein ambao walikuwa wanaidominate nafasi ya mlinzi wa kushoto. Maana leo inawalazimu either Anthony Mligo ama mtu mwingine waliomsajili ndio aanze kucheza kwenye nafasi. Unaelewa si anakaa pale.
Nakupata
Ukija kwa upande wa mlinzi wa kati ambaye alikuwa ni toe to toe, unamzungumzia Maloni, haipo kwenye timu. Kwa hiyo inalazimu sasa Hamza na Chamo waweze kupati na nani na Rushain ambaye akiwa fit. Ukija kwenye eneo la kiungo ambalo lilikuwa linakaliwa na kapteni msaidizi Ngoma Fabrice kwenye timu. Sawa, inamlazimu sasa Kagoma aweze kupati na Kante au na kiungo mwingine ambao watakuwa naye pale. Unaelewa?
Yeah.
Na hiyo ndio backbone ya timu kwenye eneo la defense unakwenda kuzungumzia hapo. Kwa hiyo utagundua kwamba wana kazi kubwa ya kufanya kwenda kurebuild, kwenda kurecreate timu nyingine, lakini muda umekuwa ni changamoto kwa sababu timu haiko pamoja kutokana na mgawanyiko wa haya ambayo yanaendelea kutokana na maandalizi au na michuano ya CHAN ambayo inafanyika katika taifa letu.
Bwana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba kwa dakika moja tu tupate ufalme wa Jamvika na Salamba ni kwa namna gani pia watu wanaendelea kufurahia maokoto.
Tumekuja Mwanza, tumekuja kutoa maokoto, tumekuja kutoa credit, tumekuja kutoa utajiri kwa watu wa Mwanza.
Yeah. Kabisa.
Very simple. Chukua simu yako ya mkononi, whether iwe ni Android au simu ya kawaida, piga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha unaingiza namba ya kampuni 610 251 28.
Yes.
Baada ya pale unaweka kiasi kwa siku shilingi 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000.
Yeah.
Wala VIP 30,000 kwa siku 5. Unapata jamvi lako kupitia mtandao wowote wa simu ulionao. Kwa cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, kuanzia mtandao wa Dominic Salamba Backup, kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa wakitafuta akaunti yangu ya Dominic Salamba kubwa. Ile akaunti yangu imepata changamoto, kwa hiyo sasa nimekuja na akaunti nyingine kama ni backup, wakati nashughulikia akaunti yangu ambayo ni Dominic Salamba Backup. Ukifika pale utapata habari zote kuhusiana na Jamvika na Salamba, au unaweza kwenda kwenye ukurasa wa kampuni wa Salamba TV, au ukaenda kwenye Salamba Production, au ukaenda Twitter, ukaenda Facebook, ukaandika Dominic Salamba au Salamba Production, utakutana na maelekezo mengi yanayohusiana na Jamvika na Salamba. Lakini pia unaweza kwenda kwenye application yetu ambayo ni ya Salamba TV, kule tunatoa free tips za Salamba. Lakini pia kwa wale ambao wako Dar es Salaam, ukishapata hizi nondo usisite, unaweza ukaenda kule maeneo ya Mikocheni pale kwenye mgahawa Murwa wa Hawa Beiruti ili uweze kupata cappuccino na mojito ambazo zitakufanya uweze kuwa na nguvu na uwezo mkubwa wa kuweza kufurahia siku yako.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo sisi tunamaliza, lakini endelea pia kufurahia maisha ya Hawa Beirut. Hawa ni mabingwa kweli kweli. Restaurant nzuri ya kisasa inapatikana maeneo kule ya Masaki. Kama unahitaji upate vitu vizuri bite bite, lakini kahawa nzuri kweli kweli, basi nenda pale kwenye Hawa Beirut ili upate kitu ambacho ni bora zaidi. Migahawa iko mingi mjini, lakini Hawa Beirut ni moja tu, na ndio maana anakuambia fika Masaki ili uweze kuenjoy kweli kweli, na mgahawa upo kulingana na hadhi ya kila mtu anapata kuhudumiwa. Kwa hiyo usiogope kusikia tu kwa sababu uko Masaki. Fika uhudumiwe upate kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Cisco Dominic Salamba, amezungumza mengi na mazuri juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.